Asanteni sana watu wa Athi River, hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na wale Waislamu wa Athi River wakiongozwa na Seneta Hassan Omari, asalamu alaikum. Asanteni sana. Leo tumetembea kanisani pale Mlolongo, tukasema tukuje hapa Athi River tuwasalimie, lakini mimi mnajua ni mkaaji wa Machakos, na nikiangalia sura za vijana hawa wa hapa Athi River, nyote hamuna kazi. Ukweli uongo? Wacha niregelee yale niliongea kule Mlolongo, kwa sababu shida za mahasla Kenya ziko uniform. Wanyonge wanadhulumiwa, wamama mboga wa hizi vioski wanadhulumiwa. Nchi zingine wakati huo wa COVID hawalipi license, hawalipi kodi. Nchi zingine vijana wanapewa pesa ya school fees na chakula bure, walishe watoto wao. Lakini hii Kenya yetu, kwa sababu ya uongozi mbovu wa Uhuru Muigai Kenyatta na deep state na washenzi system, kazi yao ni kutumia kura ya wanyonge kama toilet paper. Ndio mimi kama soko duniani ya kwamba tutashikanisha wanyonge wote Kenya, mahasla wote Kenya, kuanzia kule pwani wakiongozwa na Hassan Omari, Ukambani, Mount Kenya, Rift Valley, Western, mahasla wote. Ujinga wa kura yetu kutumika vibaya uzikwa kwa kaburi ya sahau. Sisi ndani ya Hustler Nation tunataka mahasla kama huyu Ngengele, mabodaboda, makanga na mama mboga, mkuja tuwasupport, mgombee viti. Mumesikia pale Sagana, rais amesema pesa ya kununulia watoto mask hakuna, pesa ya kununulia wanyonge chakula hakuna, but pesa ya BBI iko. Pesa ya kuwapatia MCAs 4.5 billion wapitisha BBI iko. Hiyo uongozi hatuutaki na tunaukemea katika jina la nani? Sisi vile tulimjua rais wetu, yule rais ambaye tulimpigania, yule rais ambaye aliwekelewa makosa kule ICC, tukaenda kufunga mabarabara kumtetea, yule rais ambaye 2017 tulisema Uhuru tena. Sasa rais amegeuka kila mtu, amenidhulumu. Mmesikia juzi ameenda kule Kameme na Inooro akasema yeye amenitoa mimi. Mimi sina jeshi wala polisi wala machinery wala deep state ya kupigana na rais, but mimi nawaambia vijana wenzangu mahasla, tumwachie rais Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Tumekubaliana hiyo? Mungu amuongezee miaka, ampe nguvu, aendelee kudhulumu wanyonge, lakini siku moja Mungu atakomboa mahasla, na mkombozi wetu si mwingine ni William Samoei. William Samoei. Mimi ningependa kusema hivi, ndugu zangu wa Machakos County, huyu Ngengele mimi nimeongea na yeye, Seneta Muthama ameongea na yeye, sisi sote tulikuwa maseneta. Maendeleo ya hapa Machakos County tunahitaji maseneta wale wakipigiwa simu na Uhuru Kenyatta ati piga kura utoe Sonko, anasema rais, tufuate sheria. Sio unapigiwa simu na Uhuru unaanza kujinyambia, mtu amechaguliwa na watu karibu milioni 1 unamtoa na kura 20. Hiyo ni dhulma ya hali ya juu. Kwa hivyo mimi nawaomba na wanyenyekea wananchi wa Athi River, wananchi wa Machakos County, sisi tutahakikisha huyu Ngengele analeta uongozi hapa mashinani. Pesa ya serikali ya Machakos County inakuja hapa mashinani. Tutahakikisha kina mama wa Machakos County, vijana wa Machakos County, huyu Ngengele anapitisha mswada kuhakikisha mnapewa pesa.
Aweze kulipia mtoto wake school fees, aweze kununulia mtoto wake chakula. Hiyo ndio narrative ya Hustler Nation, kuhakikisha kila mtu anajitegemea. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nanyenyekea, mimi naomba Kalonzo Musyoka ni rafiki yetu, hatuwezi kumtukana, lakini sisi tunamwambia tafadhali, heshimu familia ya wenyewe, heshimu familia ya Senator Muthama, heshimu watoto wa Senator Muthama. Hatukatai wamama wakuwe ndani ya uongozi, lakini kila mama yule anasimama ndani ya uongozi anapewa blessings na watoto wake, anapewa blessings na bwana yake, anapewa blessings na familia yake. Hiyo ingine ujue ni laana. Ukienda bila kusikia watoto wako ama bwana yako, hiyo ni laana. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, tafadhali heshimu Seneta Muthama, heshimu watoto wake, heshimu wamama, tuhakikishe wamama wote Kenya wanaheshimiwa. Nikimalizia, sababu ndio tuweze kusikiza viongozi wengine. Nikimalizia, Senator Ngengele, umeongea mambo ya tournament hapa Athi River na Machakos County. Kwa sababu mimi napenda maslahi na vijana, kwa hiyo 500,000 na kuongezea 300,000, uhakikishe hiyo soka inachezwa na tutakuja kukusupport. Haya, yale mengine ndugu zangu wa Machakos County, mumeona serikali ya Uhuru Kenyatta haina uzuri na sisi. Mimi dhuluma yangu nimekubali, sababu wale walisema walinitoa rais, na mimi nakuheshimu kama rais, nimekubali. Lakini dada yetu Philomena Mwilu amekosea wapi? Kwa hiyo serikali kuna mabroka wawili, mwizi mmoja anaitwa Joe Muturi na mwingine Solicitor General anaitwa Ogeto. Alikuja kule Nairobi County nimlipe kampuni yake hewa shilingi milioni 100, nikakataa kwa sababu hakuna kazi ambayo alikuwa amefanya. Hii mambo ya kuchorea dada yetu Philomena Mwilu ati hafai kuwa acting chief justice, sisi tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo hatutakubali ujinga, hatutakubali ushenzi wa deep state na system. Mmetudhulumu sana, tunanyamaza. Mimi nashangaa mshenzi mmoja wa serikali juzi apeleka kotini, sitaki kutaja jina lake. Mshenzi mmoja ananiambia ati enough is enough. Sisi mahasla ambaye tumetumika vibaya na serikali na wewe uko kwa serikali, ni nani wa kumwambia mwingine enough is enough? Si ni sisi? Kwa hivyo mimi nawaambia wananchi, mkae ngangari, tushikane, tuhakikishe tunakomboana. Tumekubaliana hiyo? Haya, nikimalizia nikisema Mheshimiwa Ngengele wapi? Unasema Senate, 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 mara ya tatu Senate kabisa, sawa sawa. Nikisema William Samoei Ruto wapi? Unasema State House, State House, State House, mara ya nne State House kabisa, sawa sawa. Tukisema BBI ya ushenzi wapi? Mnasema ikwende, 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 mara nne ikwende kabisa huko Sagana. Tuko tayari? Haya, Mheshimiwa Ngengele wapi? William Samoei Ruto wapi? BBI ya ushenzi wapi? Bwana, hii ya BBI hajasema vizuri. Tumesema hivi, tukisema sema ikwende, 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 ya nne ikwende kabisa, sawa sawa. Tuanze. Haya, BBI ya ushenzi wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haya, wacha nikaribishe hapa mbunge wa Machakos Town Mheshimiwa Muthama, Amisore Munyaka Victor awasalimie kidogo. Pole.
Ubondo, Ubondo,